Hamjambo wanabunge, kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi. Mimi nataka kuongea kuhusu dola. Mambo ya dola ni safari ndefu sana, na mambo ya dola inategemea ni nani anaongoza katika kwenye taifa letu ya Kenya. Mahali ambapo tunafaa sisi kama wananchi wa Kenya tujue ya kwamba dola, kuna wenye dola hapa Kenya na kuna wenye shilingi. So tafadhali William Ruto na Gachagua na wengineo walio ndani ya serikali hao ni wenye shilingi. Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi and Mwai Kibaki ni wenye dola. So biashara iliingia hapa hivi ya kwamba ile siku William Ruto alijifanya yeye ni mjanja zaidi, akatangaza ya kwamba petroli ataleta na shilingi ya Kenya. Hapo ndio mvua ilitupata sisi kama Kenya. William Ruto aliingia na kiburi akidhani ya kwamba atapunish Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Amepata ya kwamba yeye ndiye anajipunish mwenyewe na watu ya UDA, ya kwamba petroli uende nchi gani hapa Afrika inanunuliwa na dola. There's no way mahali William Ruto atasema ya kwamba atanunua petroli na shilingi ya Kenya. Haiwezekani my friend, haitawezekana. Ndiposa kina Uhuru walibadilisha mali yao kwa dola, wametoa kwa Kenya shilingi. Hiyo ndio biashara yenye iko, na bado mtaumia mandugu zangu, mtaumia. William Ruto ni mjanja kwa akili, lakini kiherehere mingi ndinamkula. Rais alijifanya kwamba anataka kuonyesha Raila Odinga na Uhuru Kenyatta akishakuwa rais wao wajamaa watafanya watajua yeye ajui. The first time mimi kama mwananchi nimeona Mama Ngina akajitokeza akasema kama kuna deni inadaiwa na Kenya, huyo rais aniambie ni pesa ngapi nimulipe. Kesho William Ruto akamjibu, si unaona wale wa kunyamaza wale walijitokeza. Sasa hii wanakula kwa mama yao hao watu wa UDA. Lazima ukubali ya kwamba kama kuna mtu amekushinda, amekushinda. William Ruto ameshinda na Uhuru Kenyatta mara 2000 plus. Hata kuwe rais miaka 40 hakuna siku atatoshana na Uhuru Kenyatta. Hata kinyasa ya Uhuru Kenyatta haiwezi kumtoshea William Ruto rais, haiwezi, haiwezi. Hata William Ruto atuibie miaka 50 hakuna siku anatoshana na Mama Ngina na Uhuru Kenyatta. Na hii ndio kitu inatukula sisi kama Wakenya. Mambo ya dola itapanda, bado haijapanda, itapanda ndugu yangu. Na ikipanda, wenye mali kama ndugu zangu ambao ni marafiki zangu wa Kikuyu ndio watazidi kuumia. Wao ndio waliimba Uhuru ni mtu mlevi, Uhuru ameshikana na muizi, Uhuru ameshikana na mzee wa kitendawili. Sio mzee wa kitendawili naumia. Nyinyi ndio wenye biashara, mtafunga biashara yenu. Bado mjalia. Time imefika, lazima wewe ujue ni nani anastahili kukua kwa serikali, nani anakuwa anafaa kukua kiongozi. Mambo ya petroli,